Mimi nataka kila mtu akuwe very keen kwa ile point mimi naenda kumake hapa, ama kwa ile decision naenda kumake mahali hapa, kwa sababu hii bunge la mwananchi imekuwa kama parliament. Wabunge wameogopa, lakini hii bunge ya Jacaranda, hata Ruto anajua Jacaranda kuna parliament, a big parliament, not a small parliament, a big parliament. Ruto know you, this bunge, this parliament is a big. So hii parliament inaongea mambo kwa address wa Kenya. Tuna address wa Kenya kwa sababu wabunge wetu wamekuwa waoga, wameogopa Ruto. Lakini kwa sababu sisi kama wananchi tulizaliwa siku moja na tunajua hii dunia sisi ni wageni, lazima tuongee. Mr. Speaker, Ruto alisema jana ati hakuna pesa. Madaktari mimi nawaambia msiingie kazi, gomeni. Mimi si mgonjwa. Mimi si mgonjwa. Mimi nikiwa mgonjwa naenda nanunua shikaka, napika na kunywa napona. Saa hii watu warudi kwa dawa ya kienyeji, na ugonjwa ni ya wadosi. Wale wadosi ndio wanagonjeka. Kufeni wenyinyi wadosi, muache sisi maskini tutawale hii nchi. Kwa sababu Mr. Speaker, Ruto ako na madharau sana. Huwezi toka nje kuja uambie madaktari ati hauna pesa na hii serikali yako imejaa maghost worker. Hii hatuwezi ruhusu. Nyinyi madaktari mkirudi kazi ni kumaanisha school fees yenu haikuwa na kazi. Gomeni, msirudi kazi. Lazima Ruto wapee pesa kwa sababu ako na pesa. Ruto ako na pesa, ana collect tax kila siku. Kanjo inasumbua watu hapa kila siku kwa sababu ya ushuru. So nyinyi madaktari mkirudi kazi, mimi natengeneza maandamano yangu. Kwa nini mmerudi kazi? Lazima Ruto waongeze pesa. Hii mambo ya Ruto kusema ati sina pesa, hii anadanganya, ndio mrudi kazi. Mr. Speaker, na nataka niambie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wana hapo hapo kuna mkutano mwingine na mimi na address wa Kenya. Na address Joe Biden hapa, Joe Biden. Na niko na security wangu hasa ndio yuko kwa table. Nimeamua kuandika security. Bodyguard ako nyuma. Chuki imekuwa mingi. So Mr. Speaker, mimi nataka niambie Raila, tunaenda hapa Tanzania, hapa Magufuli wakati alisema hakuna corona na akakataa kukopa pesa kwa wazungu, alifanyiwa aje? Aliuliwa, wakasema ni corona, na tunajua waliua Magufuli. Tunajua wakati Magufuli aliingia kwa power, alipunguza mishahara ya watu ikakuja kwa mwananchi wa chini. Ruto kama yeye ni mzuri, Ruto anapata mshahara ya 2.8 million. Kuanzia kesho tangaza upate 100,000, pesa ingine uongeze madaktari. Gachagua anapata 1.9, pea Gachagua 25,000. Hakuna kitu Gachagua anafanya. Gachagua apate 25,000, pesa ingine iende kwa madaktari. Ndindi Nyoro anapata almost 800,000, apate 10,000. Kwa sababu hii serikali inacheza na akili yetu. Baba angeingia kwa hii serikali, baba hakukuwa na tamaa ya kuiba. Hii serikali ni ya wezi. Gachagua anaibia huku, Ruto anaibia huku, Ndindi Nyoro anaibia huku. Yaani kila mtu ni mwizi kwa hii serikali. Na ndio uliona, mimi nataka niambie wana bodaboda nyinyi. Na